Service in the office.
Tukutane hapa kwa ofisi na Mungu atawabariki.
And God will bless you and do you good. Praise and worship, thank you so much. You have done a commendable job.
Waimbaji, asante sana, mmefanya kazi nzuri
And also the facilitator, God bless you and do you good.
na kiongozi ametuongoza vyema.
Thank you also, Mama Hilda. I can see that kuna kale unahitaji kutoa.
Mama Hilda, asante.
Nimeona sasa mpaka nyimbo zimeingia za Kiswahili, za Kikuyu. God bless you and do you good.
Mungu akubariki sana.
And may that talent continue growing and growing and growing.
Amen.
God bless you and do you good.
Mungu akubariki sana.
For the last few Sundays, we have been talking about worry not.
Jumapili kadhaa zimepita, tumekuwa tukiongea kuhusu usihofu,
And I believe today is our final message regarding that worry not.
na siku ya leo tutaongea kama siku ya mwisho kwa hiyo jambo.
And the word of God in the book of Philippians chapter 4 verse 6.
Na neno la Bwana katika kitabu cha Filipi 4:6
It says, do not worry of anything
inasema usihofu kwa jambo lolote,
or about anything, but with prayer and petition
kwa jambo lolote, lakini kwa maombi na unyenyekevu na kupatia shukrani,
and thanksgiving, make your request known unto God.
wacha maombi yako ikajulikane kwa Mungu.
We have talked about prayer and petition for several Sundays.
Tumeongea kuhusu maombi na kunyenyekea siku mingi,
And today I want to talk about thanksgiving.
na siku ya leo tunaongea kuhusu kushukuru Bwana.
Because we are being told a part of our us to make our request known to God,
Juu tunaambiwa ila tu kuomba Mungu
it is we are supposed to go full of thanks in our heart.
tunastahili hata twende kwa shukrani zimejaa moyoni mwetu.
When you are telling God what you want, when you are telling God what you want,
Baada ya kuambia Mungu, kama ukiambia Mungu jambo ambalo unahitaji,
you need to go there with thanksgiving in your heart.
lazima uende pale kwa shukrani kutoka moyoni mwako.
You cannot go to God complaining and you're telling him what he wants you to give you.
Huwezi tu kwenda kwa Mungu kwa kulalamika na yale mambo unataka upewe.
And that's why the Bible is saying that with thanksgiving,
Ndio neno linasema kwa kushukuru,
we need to make our request known unto God.
wacha mambo yetu ikajulikane kwa Mungu.
I want to tell you, my brother and my sister, if there is something that is important in our life, it is full of thanks.
Tunakwambia dada na ndugu yangu, kitu ambacho kiko maana sana kwa maisha yetu ni kumshukuru Bwana.
We need to be full of thanks in our heart.
Lazima tujazwe na kushukuru kwa moyo wetu.
You need to look at what God has done in your life.
Lazima uangalie yale mambo Mungu amefanya maishani mwako, uone yale Mungu amekupatia
You need to see what God has given you. And you appreciate the fact that this is not my own.
na useme ni asante kwa sababu hii si yako.
No, whatever you have, it is God who has given you.
Jua ambacho uko nacho ni Mungu amekupea,
And He has given you to be a steward.
na wewe umepewa tu kama mwakilishi, na kwa sababu ni Mungu amekupea,
And if it is God who has given you, you need to tell God, thank you.
ni lazima umshukuru Bwana.
You need to go to Him and tell Him, Father, thank you for what you have done.
Uende kwake na umwambie asante.
The fact that you are seated there and you are hearing my voice,
Kama umekaa pale na unasikia hili neno,
it is a testimony that God has taken care of you.
Mungu amekulinda
And you need to tell Him, thank you.
na ni lazima umpatie shukrani.
How many of us are in the hospital right now?
Ni wangapi siku ya leo wako hospitalini?
How many of us who could have wanted to come to church and have not come to church?
Ni wangapi siku ya leo wangetaka kushiriki nasi, lakini wewe uko pale?
But for you, you are there. You need to tell God, thank you.
Ni lazima umshukuru Bwana.
You know, when you go to hospital, you will find many people who are in pain.
Ukienda hospitalini utapata watu wengi kwa uchungu,
And they are there, they want to get the healing.
wako hapo wanataka kupata uponyaji, lakini wewe uko pale, wewe umefanyia Mungu nini?
But you are seated there. What have you given God? You need to tell God, thank you.
Inabidi umwambie Bwana asante.
You know, when Paul was telling the Philippians that they need to make their request with thanksgiving,
Wakati Mungu alikuwa anaongea na Wafilipi akiwaambia ni lazima wampatie shukrani,
you know, he knew that they can go to God,
alijua ya kwamba wanaweza enda kwake
and they can go to God complaining.
na waende kwake wakilalamika,
They can go to God murmuring.
waende kwake wakipiga kelele,
And if they go murmuring before God, he won't hear their cry.
na wakienda wakilalamika, Mungu hata wasikiliza.
Sometimes our prayers are hindered by us not giving thanks to God.
Wakati mwingine maombi yetu haifiki kwa sababu hatupatii shukrani Mungu.
Yes, you pray and you believe that God will give you.
Unaomba na unaamini Mungu atakupea,
But as you wait for God to give what you are believing Him for,
lakini unapongoja Mungu akupatie chenye unaomba,
you need your heart to be full of thanks.
lazima ujazwe na Mungu shukurani.
You need to tell God, thank you.
Lazima umwambie Mungu asante.
Sometimes we have taken our life for granted.
Wakati mwingine tu unachukulia maisha yako hivyo tu.
We have taken the job we do for granted.
Ile kazi unafanya unaichukulia tu.
We have taken the business we do for granted.
Ile biashara unafanya unaichukulia tu.
We have taken even the houses we live for granted.
Hata ile nyumba unaishi unaichukulia tu.
You are seeing that it is normal, but it is not normal.
Unaona kama tu ni kawaida, lakini si kawaida.
You need to give God thank you for that job you're doing.
Lazima umpatie shukrani Mungu kwa yale amekutendea.
Tell God thank you, I have a job.
Mwambie asante, uko na kazi.
How many people, they don't have job?
Ni wangapi ambaye hawana kazi?
You have a job.
Wewe uko nayo.
Tell God thank you because of that job.
Mwambie Mungu asante kwa hiyo kazi.
But if you complain about that job that God has given you,
Lakini ukipiga tu kelele kwa hiyo kazi Mungu amekupatia,
it doesn't make God feel good. He's angry.
Mungu hasikii vizuri.
Because he sees that I've given my son, my daughter this job.
Anaona ya kwamba amekupatia hiyo kazi,
But instead of them saying thank you and being contented,
lakini badala yako wewe useme ni asante, unapiga kelele tu,
you keep on complaining and complaining.
unaendelea tu kucomplain kwa Mungu.
It affects the blessings of God in your life.
Hata baraka hazifiki kwa sababu ya wewe kupiga kelele.
So we need to be full of thanks.
Lazima useme ni asante kwa Mungu.
Some of us, many of us, we don't have cars.
Sisi wengine
We don't have cars.
hawana magari,
But you have got 2 feet.
lakini uko na miguu miwili.
Tell God thank you.
Pia Bwana asante.
How many people who are, they are not able to walk,
Wengine hata hawawezi kutembea, lakini wewe unatembea.
but you are walking. You need to tell God thank you.
Lazima umwambie Mungu asante.
Yes, you're believing Him one day to give you a car.
Amini ya kwamba Mungu atakupatia gari.
Yes, you're believing God one day He will give you a car.
Unaamini siku moja Mungu atakupatia gari.
You need to tell God thank you.
Lazima umpatie Mungu shukurani.
Thank you where I am.
Umpe shukurani hiyo juu amefikisha mahali huko.
You have a bicycle, but you cannot give God thanks for the bicycle
Uko na baiskeli, lakini huwezi mpatia Mungu shukurani juu ya baiskeli kwa sababu unataka akupatie gari.
because you want Him to give you a car. Or you want Him to give you a motorbike.
Hata unataka akupatie pikipiki,
But you're not seeing what God has given you.
lakini huoni chenye Mungu amekupatia.
Let us learn to see what God has given you.
Wacha tuone kile mtu ametupa, Mungu ametupea.
Appreciate what God has given you today.
Patia asante kwa ile Mungu amekupea leo.
If you have a motorbike, tell God thank you for this motorbike.
Kama uko na pikipiki, ambia Mungu asante.
If you have a car, tell God thank you for this car.
Kama uko na gari, ambia Mungu asante.
Because when you say thank you,
Kwa sababu wakati unapatia Mungu shukrani,
it encourages God to do more for you.
inampa Mungu nguvu za kukupatia mingi.
You know, it is like a parent.
Unajua ni kama mzazi.
If you are a parent and your son, you buy something for your son or your daughter,
Kama wewe ni mzazi na unaombea, unanunulia watoto wako kitu,
and that son come and tell you, thank you, Daddy.
na huyo mtoto anakuja na kuambia shukrani,
And he tell you, thank you for what you have bought for me.
anakuambia shukrani kwa,
It encourages the parent to buy more for that son.
inakupa nguvu ya kununua kitu ingine.
But if you buy for a son, and that son is not telling you thank you,
Lakini ukinunua hiyo kitu na huyo mtoto hakupatii shukrani,
you will not be encouraged to buy more for that son.
hautapata ile nguvu ya kununua tena.
The same thing unto God.
Hiyo hiyo tu ndio kwetu kwa Mungu.
When you tell God thank you, you encourage Him to do more.
Ukiambia Mungu asante, unampatia nguvu za kukubariki kabisa.
You tell Him, I've appreciated what you have given me.
Ukimpatia asante,
And He will do more for you.
atafanya mambo makubwa kwako, ndio uongezeke, ndio uende jambo lingine.
So for you to increase, for you to move to the next level, you need to say thank you for where you are.
Lazima useme asante mahali uko.
The level you are, tell God thank you.
Mahali uko, kiwango ambacho uko nacho, useme asante.
And once you tell God thank you for the level you are in,
Na mwambie asante kwa yale yote amekufanyia.
He will take you to the next level.
Atakupeleka na kwa kiwango kingine.
So the key to your next level,
Ufunguo ya kiwango kingine ni kupatia Mungu shukurani, ni kuambia Mungu asante kwa mahali ulipo,
it is in thanksgiving. It is in telling God thank you for where I am. Thank you for what you have done.
asante kwa yale amekufanyia,
Thank you for what you will do.
asante kwa yale atatenda.
You need to tell God thank you.
Lazima upatie Mungu asante.
When you read the word of God in the book of Psalms 100 and verse number 4,
Ukisoma neno la Bwana katika kitabu ya Zaburi
100 and verse 4,
100 mstari wa 4, Biblia inasema
the Bible says, enter his gate with thanksgiving.
ingia kwa lango lake kwa shukrani,
Enter his gate with thanksgiving.
uingie kwa lango Na shukrani.
So it means for you to enter and go to the presence of God,
Inamaanisha ukienda kwa Bwana
for you to enter into the presence of God,
ndio uweze kwenda mbele za Bwana,
you need to go there with thanksgiving.
lazima uende pale kwa shukrani.
You must go there with a heart full of thanks.
Lazima uende pale kwa moyo umejazwa na kupatia shukrani.
You need to go there to him and tell him thank you.
Uende kwake na umwambie asante,
Because that is what God expects you to do.
kwa sababu hiyo ndio Mungu anatarajia ufanye.
Tell him thank you for what you have done.
Mwambie asante kwa yale Mungu amekufanyia.
Enter his gates with thanksgiving in your heart.
Uingie lango lako kwa shukrani kwa moyo wako.
So that is the access to God.
Hiyo ndio unaweza kumpata Bwana.
And once you get God in your life,
Na ukipata Mungu maishani mwako, mambo yatabadilika.
things will change. Once God is in your life,
Mungu akiingia katika maisha yako,
and you've been told, enter his gate with thanksgiving in your heart.
na unaambiwa uingie kwa lango lake kwa moyo wa shukrani.
You know, when you read the word of God in the book of 1 Corinthians,
Ukisoma neno la Bwana katika Wakorintho wa kwanza
chapter number 10 and verse number 10,
10 mstari wa 10,
it gives us an example of the children of Israel.
inatupa mfano kwa Waisraeli,
And it tells that they grumbled against God.
na inatuambia waligrumble kwa Mungu
And when they grumbled against God,
wakati walikataana na Bwana.
the Bible says,
Biblia inasema
he sent and destroyed angel to destroy them.
alituma malaika wake akawaharibu.
If you can look at the life of the children of Israel, when they are in the wilderness, they were full of grumbling.
Ukiangalia maisha ya wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, walikuwa na ile kulalamika, kutomwamini Bwana.
Why did you remove us from Egypt?
Walikuwa wanalalamika, kwa nini Mungu alitutoa huko Misri?
We could eat melon at Egypt.
Wakuwa wanakunywa huko Misri, walikuwa wanakula nyama huko Misri.
We could eat meat in Egypt. Why did you remove us from there?
Walilalamika kwa nini Mungu aliwatoa pale akawaleta kwa jangwani, kwa ndio
And you bring us unto the wilderness that we may die. That is what they used to tell God on daily basis.
hiyo ndio walikuwa wanaambia Mungu kila siku.
They never looked to what God had done in their life.
Hawakuona vile Mungu alifanya maishani mwao,
They only look at what God has not done in their life.
waliangalia tu yale Mungu hajafanya.
They look at the challenges they were going through.
Waliangalia tu shida walikuwa wanapitia.
And the only thing they could ask God is, why are you allowing me to go through this challenge?
Walikuwa tu wanamuuliza Mungu, kwa nini ulituletea kwa hii shida?
They never looked how God delivered them from Egypt.
Hawakuangalia vile Mungu aliwatoa huko.
They never looked at that.
Hawakuangalia hiyo.
And that's why most of them, they were destroyed in the wilderness.
Wengi wao walikufia huko jangwani.
In fact, only two of them who left Egypt were able to enter the land of Canaan.
Wachache tu ambao walitoka huko Misri walifika Kanaani.
Only few of them, only two of them, Joshua and Caleb,
Ni wangapi? Ni wawili tu ambao walifika, Joshua and Caleb.
those who were able to enter the land of promise,
Wale waliingia katika Kanaani.
they were destroyed in the wilderness.
Wengine
Why were they destroyed in the wilderness?
kwa nini waliangamia huko jangwani?
They were full of murmuring.
Walikuwa tu wanalalamika.
They never appreciated what God had given them.
Hawakuona yale Mungu amewafanyia.
They never appreciated what God has done in their life.
Hawakumpa shukrani kwa yale Mungu aliwafanyia.
They keep on murmuring. They keep on asking God, why God, why me?
Walilalamika tu. Walikuwa tu wanauliza, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu?
Why am I going through this, God?
Kwa nini napitia haya yote?
But they could not see what God has done in their life.
Hawakuona yale Mungu ametenda maishani mwao.
Remember when they were in Egypt,
Wakumbuka wakati walikuwa huko Misri, walikuwa wamefinyiliwa,
they were oppressed. They were oppressed, they were slaves.
walikuwa slaves,
But God came and delivered them.
lakini Mungu alikuja na akawaokoa.
But they forgot the way God has delivered them,
Lakini walisahau vile Mungu
and they continue murmuring.
wakaendelea tu kulalamika.
I want to tell you, my brother and my sister, there is a danger when we forget what God has done in our life.
Tunaambia siku ya leo, ndugu na dada yangu,
There is danger when we forget what God has done in our life.
kuna hatari ukisahau yale Mungu amekufanyia.
Because if you go forget what God has done,
Ukisahau yale Mungu amekufanyia,
you will enter into the trick of the devil of murmuring.
utaingia kwa mtego wa shetani kulalamika tu.
Any form of murmuring is from the devil.
Kulalamika ni kwa shetani.
Any form of murmuring.
Kulalamika yote kote ni ya shetani,
Because you are not appreciating God, it is from the devil.
kwa sababu humpatii Mungu shukrani. Hiyo ni ya shetani,
And you need to do away with it in the name of Jesus.
na ni lazima uachane nayo kwa jina la Bwana.
You cannot move to The next level
Huwezi enda kiwango kingine
if you are not full of thanks in your heart.
kama humpa Mungu shukrani.
You know, the devil is the one who will come and will show you what God has not done.
Shetani ataja na kuonyesha yale Mungu hajafanya.
He will show you what God has not done in your life.
Atakuonyesha yale Mungu hajafanya maishani mwako.
He will show you what you are lacking in your life.
Atakuonyesha yale mambo unakosa maishani mwako.
He will not show you what God has done.
Hata kuonyesha yale Mungu anafanya.
And once he show you what is missing in your life,
Akikuonyesha yale hujapata maishani mwako na uingie kwa mtego wake,
and you get it into his trick, you get into the trick of destruction.
utapata mtego wa kuanguka.
You will mark time on the same position for long.
Utakuwa tu mahali upo, siku nenda siku rudi.
You will mark time.
Hutaendelea mbele.
You will stagnate until you reach a point you start thanking God.
Utakaa tu pale mpaka ufike mahali upatie Mungu shukrani.
Because murmuring is from the devil.
Kulalamika ni kwa shetani.
He's the one who will come and will show you what God has not done.
Atakuja kuonyesha yale Mungu hajafanya.
He will come probably and show you the faults of your brother or your sister.
Atakuonyesha yale mambo mabaya mabaya.
He will come and will put the critical spirit in you.
Atakuja akuweke ile roho.
You will not see anything good with other people.
Hutaona kitu chochote mzuri kwa watu.
You will only see the weakness of other people.
Utaona tu ile,
You will only see what they are not doing right.
utaona yale tu hawafanyi mzuri.
And when you start seeing what they are not doing right,
Na ukianza kuona haya mambo ambayo hawafanyi mzuri, hautampenda ndugu huyo mtu,
you will not be able to love that person. Because the devil has put in you that critical spirit.
kwa sababu shetani amekuweka hiyo roho.
And that is the spirit of the devil.
Hiyo ni roho ya shetani.
And my prayer is none of us will have that kind of spirit.
Maombi yetu siku ya leo ni ya kwamba hakuna mtu yoyote
We'll be full of thanks in our heart. We'll give thanks in all circumstances.
atampa Mungu shukurani wakati wowote.
The word of God, the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18.
Neno la Bwana katika kitabu cha Thessalonians wa kwanza 18,
Chapter 5 verse 18.
chapter 5 10, First Thessalonians 5:18, Biblia inasema
The Bible says, give thanks in all circumstances.
mpatie Mungu shukrani kwa wakati wote.
What does the Bible say? Give thanks in all circumstances.
Biblia inasema nini? Mpe shukurani wakati wote,
Not in some circumstance, but you give thanks in all circumstances.
sio tu kwa wakati mwingine, lakini ni wakati wote.
Give thanks when things are not going the way you want.
Hata kama mambo haiendi vile unataka,
Give thanks when you have lack.
mpatie shukurani wakati uko na kazi.
Give thanks when probably your body you are feeling not well.
Mpe shukurani hata wakati husikii vizuri.
Give God thanks when even that business is not doing well.
Mpatie shukurani hata wakati biashara yako haiendi vizuri.
Give God thanks even if you don't have something to eat. Give thanks to God.
Hata kama huna kitu cha kukula, mpatie shukurani,
Because that is what God intends for you.
kwa sababu hiyo Mungu ndiye anatarajia kwako.
Give thanks in all circumstances.
Umpatie shukurani kwa wakati wote.
And the Bible continues to say that it is the will of God for you.
Na Biblia inaendelea kusema ni mapenzi ya Mungu kwako.
That is the will of God concerning your life.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu.
That you may give thanks.
Umpatie shukrani
Be full of thanks in your heart.
kila wakati, umpatie shukrani.
And once you give thanks, even what is not working,
Na ukimpatia shukrani, hata jambo ambalo haliendi vizuri,
He will come and He will make it work for you.
atakuja na alifanye liende salama.
He will come and change what you are seeing is not done.
Atakuja na abadilishe.
But you need to say, tell God, thank you.
Lazima useme asanti Mungu kila wakati.
When you look at the life of Jesus Christ, He was full of thanks in his life.
Tukiangalia maisha ya Yesu, alijaa kwa kushukuru maishani mwake.
If you can read the word of God in the book of John chapter 6 and verse number 11.
Ukisoma Biblia katika kitabu ya Yohana 11:11,
John chapter 6 verse 11.
Yohana 6:11, sorry, Biblia inasema
The Bible says, and Jesus gave thanks.
Yesu akashukuru.
The episode that where Jesus was giving thanks,
Wakati Yesu alikuwa anampa shukrani,
he was giving thanks concerning that he had the 5,000 men,
alikuwa anampatia shukrani juu ya wanaume 5,000 na alikuwa anatarajiwa kuwapatia chakula.
and he needed to feed them. He did not have the supply to feed the 5,000 men.
Hakuwa na hizo chakula za kupatia hawa watu.
And he asked the disciples, what
Wanafunzi wake, tutafanya nini?
But he was told there was a young boy with 5 loaves and 2 fish.
Lakini aliambiwa kuna kijana mdogo ako na samaki watano na mikate.
And when Jesus received the 5 loaves and 2 fish,
Na wakati Yesu alipata hiyo mikate na samaki,
he made a prayer in that verse number 11.
aliomba hapo 11.
And he told God, thank you,
Akamwambia Mungu asante kwa sababu amemsikia.
because you have heard me. Thank you.
Asante.
That's what Jesus did.
Hiyo ndio Yesu alifanya.
And what happened after that?
Na ilifanyika nini badala ya
There was multiplication.
samaki wakawa wengi?
Those 5 loaves and 2 fish, God was able to multiply it, and he was able to feed 5,000 men.
Hiyo mikate mitano na 2 fish, Mungu aliziongeza na aliweza kuwapa chakula wanaume 5,000.
And women were not counted, together with the children.
Wanawake hawakuhesabiwa, hata watoto hawakuhesabiwa.
So it means the people that Jesus was able to feed is almost 15,000.
Inamaanisha kwamba Yesu aliweza kuwapatia chakula watu 15,000.
Jesus never complained that there is no food here.
Yesu hakulalamika kwamba hakuna chakula.
Jesus never complained there is no supermarket here to buy food.
Yesu hakulalamika ya kwamba hakuna supermarket ya kununua, lakini alimwambia Mungu asante.
But he told God, thank you. And in that prayer that he started by telling God, thank you,
Na hiyo maombi alianza na kusema asante Mungu,
multiplication happened for what was there.
ikaongezeka kwa chochote kilikuwa pale.
There is one thing I want to tell you, my brother and my sister.
Kuna kitu moja tunawaambia ndugu na dada,
Multiplication will only happen in your life
kuongeza itafanyika maishani mwako
if you have thanksgiving in your heart.
ikiwa uko na ile shukrani moyoni mwako,
If you appreciate what God has given you,
ukiona ya kwamba Mungu amekupa,
just appreciate and tell God, thank you.
mwambie asante wakati wote.
And once you tell him thank you, that is where increase will start.
Na ukimwambia asante, hapo ndio maongezo itaongezeka.
That is when you start experiencing the blessings of God.
Hapo ndio utaanza kuona baraka za Bwana,
Because thanksgiving will attract the presence of God.
kwa sababu kushukuru kutaleta nguvu za Bwana.
But when you murmur, you attract the presence of the devil.
Lakini wakati unalalamika, unaleta uwezo wa shetani,
And he will come there and he will molest you.
na atakuja na atakushika.
You will continue murmuring.
Utaendelea kulalamika, utaendelea tu kupiga kelele,
You will continue complaining. And nothing will change by complaining or murmuring.
na hakuna kitu itabadilika kwa kupiga kelele.
Change will only happen when you have in your heart to tell God, thank you.
Mambo itabadilika ukimshukuru Bwana.
God will only provide for you when you tell him thank you.
Mungu atakupa wakati utamwambia asante,
Because that is what he expects from us.
kwa sababu hiyo ndio anatarajia kwetu.
If you read the word of God in the book of John chapter 11
Ukisoma neno la Bwana katika kitabu ya Yohana 11 na mstari wa 41,
and verse number 41, Jesus was also encountered with another scenario.
Yesu alipatana na jambo lingine.
By this time, Lazarus was dead.
Lazarus alikuwa amekufa.
And he was dead for 4 days.
Alikuwa amekufa siku 4.
And Jesus was there to go and pray for him to resurrect him.
Na Yesu alikuwa pale amuombee ndio afufuke.
And the prayer that Jesus prayed,
Na yale maombi Yesu aliomba, alisema,
he said, Father, I thank you
Baba, nakushukuru
because you always hear me.
kwa sababu unanisikia kila wakati.
And by that prayer, resurrection happened.
Na kwa haya maombi
Lazarus was resurrected back to life.
Lazarus alifufuliwa.
Why?
Kwa nini?
Thanksgiving.
Kumshukuru Bwana.
Jesus never complained.
Yesu hakulalamika
Ati, why did you let Lazarus to die, God?
ati kwa nini ulifanya Lazarus afe?
Why should he die? Where were you, God?
Kwani Mungu ulikuwa wapi?
But he told God, thank you,
Lakini alimwambia Mungu asante kwa sababu unasikia maombi yangu, kwa sababu umenisikia.
because you hear me. Because you have heard me. I want us, my brother and my sister, to have the same attitude.
Tunatarajiwa kuwa na hiyo
Attitude of thanksgiving.
moyo ya kumshukuru Bwana.
We need to change our attitude.
Tubadilishe,
Have an attitude of thanksgiving.
tuwe na huyo moyo wa kumpatia Mungu shukrani.
Tell God, thank you.
Mwambie Mungu asante.
Even if that beginning is small,
Hata kama inaonekana mwanzo ni kidogo, mwambie Mungu asante kwa hiyo mwanzo kidogo.
tell God thank you for that small beginning. His word says,
Neno lake linasema
even if your beginning was small,
hata kama mwanzo wako ni kidogo, maisha yako itakuwa kubwa.
your future will be great. So you need to tell God, thank You for that small beginning.
Ni lazima umwambie Mungu asante kwa huyo mwanzo kidogo.
You know, some of us, we avoid telling God thank you for our small beginning
Wengine wetu hampatii Mungu kwa mwanzo mdogo,
because we are looking unto our future.
na kwa sababu unaangalia huko maishani mwako,
We are seeing our tomorrow the way it will be.
unaona kesho venye itakuwa,
But we don't look at what is today.
lakini huangalii leo.
And you are telling God, I will tell you thank you when you do this and this and this.
Na unamwambia Bwana, nitakwambia asanti ukifanya jambo hili na hilo.
But I want to tell you, my brother and my sister, you thank God for what he has not done.
Lakini tunakwambia ndugu na dada, lazima ushukuru Mungu kwa yale hajafanya.
Thank God for what he has not done.
Umshukuru kwa yale bado hajafanya.
And once you tell him thank you for what he has not done,
Na ukimwambia asante kwa yale hajafanya, atafanya.
he will do it. He will do it.
Atafanya.
What is making our prayers not to go through is our murmuring.
Ile kitu inafanya maisha yetu isiende ni kulalamika.
We need to do away with murmuring and grumbling.
Lazima tuachane na mambo ya kulalamika,
And we need to be full of thanksgiving.
tujazwe na huyo roho ya kusema ni asante.
You know, when we read that do not be anxious of anything,
Unajua pale tulisoma usiwe na hofu ya jambo lolote,
but with prayer and petition
lakini kwa maombi na unyenyekevu na kumshukuru Bwana,
and with thanksgiving, make your request known unto God.
uacha maombi yako ikajulikane kwa Mungu.
So you need to make the prayer and petition. You need to pray,
Na ni lazima uombe,
but you also need to do it with thanksgiving.
lakini lazima ufanye na kwa kumshukuru Bwana.
That is the combination that will make your prayer to be powerful.
Hiyo ndio itafanya maombi yako iwe na nguvu.
That is the combination that will make God to hear your cry.
Hiyo ndio itafanya Mungu asikie kilio chako.
Thanksgiving.
Kumpatia Mungu shukrani.
You know, some of us, we take for granted. You know, for you to have a house where you are living,
Unajua kwako ndio uwe na nyumba,
even if you are paying rent,
hata kama unalipa ile rent,
it could be a single room.
inaweza kuwa ni nyumba tu moja,
And there are people who don't have even that single room.
lakini kuna watu hata hawana hiyo nyumba.
There are people who live on the street.
Kuna watu ambao wanaishi tu huko kwa street, mitaani, lakini wewe uko na nyumba.
But you have a house. You need to tell God thank you.
Lazima upatie Mungu shukurani.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
And once you tell him thank you, he will remove you from that single room.
Ukimwambia asante, atakutoa kwa hiyo nyumba moja, akupatie kwa nyumba mbili, akupatie hii,
He take you to a double room. He take you to a bed sitter. He take you to one bedroom, a two bedroom, and he give you your own house.
auende kwa ile one bedroom, au uende kwa two bedroom, akupatie nyumba yako.
But you need to tell God thank you where you are.
Lakini mpatie shukrani mahali huko.
Appreciate God what he has done for you.
Mpe shukrani ile mambo Mungu amekufanyia.
We also need to love the work we do.
Tena upende ile kazi unafanya.
Sometimes there is not the work that you are doing.
Wakati mwingine kwa kazi ambayo tunafanya
It could be not be that well paying.
si lazima iwe inalipa mzuri,
But the money that you are getting at the end of the month,
lakini ile pesa unapata mwisho wa mwezi, lazima upatie Mungu shukrani.
you need to tell God thank you. My brothers and my sisters, we need to tell God thank you.
Ndugu na dada yangu, lazima tuambie Mungu asante.
Tell him thank you for that job.
Mwambie asante kwa hiyo kazi.
And when you do that job, do it with happiness.
Wakati unafanya hiyo kazi, uifanye kwa furaha, uifanye kwa upendo.
Do it with joy. The Bible tells us that whatever you do,
Biblia inatuambia chochote ambacho unafanya,
do it as if you are doing it unto God.
ufanye kama unamfanyia Mungu.
Don't do it as if you are doing it to a person.
Usifanye kama unafanyia pastor,
But do it as you are doing it unto God.
lakini ufanye kama unafanyia Mungu.
Do it with all your heart.
Ufanye kwa moyo yako yote.
And once you do it as if you are doing it to God,
Na ukifanya kama unafanyia Mungu,
your employer may not recognize.
yule amekuajiri anaweza kosa kuiona.
He may not tell you you have done a good job.
Hata anaweza hata kuambia kama umefanya kazi mzuri.
He may even come and start telling you, what have you done?
Hata atakuja hata kuuliza umefanya nini.
But do it as if you are doing it to God.
Lakini fanya kama unua mipaka yako,
He will release your blessing because he's a God who is faithful.
kwa sababu ni Mungu ambaye ni mwaminifu.
Let us read the word of God in the book of Luke, chapter 17.
Tusome neno la Bwana katika kitabu cha Luke,
We look at this final example.
tuone mfano wa mwisho,
And I know God is going to bless us and do us good.
na tunajua Mungu atatubariki.
Luke chapter 17,
Luka 17
From verse number 11.
mstari wa 11.
Luke chapter 17,
Luka Mtakatifu 17
verse 11.
tunaanzia 11.
If you are there, you can say amen.
Kwa hapo tunaweza soma.
Check from verse 11 to verse 18. And my brother will read in Swahili.
Some kwa Kiswahili. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapasa sauti wakisema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Endeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifundifundi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. 17. Yesu akamjibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo? Bwana abariki neno lake.
Amen. Bwana asifiwe. That is another episode.
Hiyo ni jambo lingine.
It tells us there were 10 people who were leprous.
Inatuambia kuna watu 10 waliokuwa na ukoma
And they went to Jesus for healing.
na wakamwendea Yesu kwa uponyaji.
And when they went to Jesus, Jesus told them, go and present yourself to the high priest.
Na wakati walienda kwa Yesu, Mungu akaambia, endeni mkajionyesha kwa wakuhani.
And when they are on their way to go to the high priest,
Na wakati walikuwa katika njiani wakielekea, wakajua ya kwamba wameponywa.
they noticed that they have been healed. And when they noticed that all of them 10 were healed,
Na walipojua ya kwamba wote wameponywa,
one of them was a Samaritan.
mmoja wao alikuwa Msamaria.
And he turned back and went to Jesus and to tell Jesus, thank you.
Alirudi na akaenda kwa Yesu kumwambia asante.
And Jesus was asked this man, were not 10 of you healed?
Na Yesu alimuuliza huyu, kwani si 10 nyinyi wote waliponywa?
Why did the 9 of them not return to come and say thank you?
Wale 9 wako wapi? Je, hawajakuja kusema asante?
You know, I was asking myself,
Kwa tunajiuliza,
why did the 9 not come back to Jesus to say thank you?
kwa nini hao 9 hawakurudi kusema asante?
They took their healing for granted.
Walichukulia tu kupona kwao tu hivyo.
And if you cannot try to analyze them by their tribe,
Na ukijaribu kuwaelewa kwa
the 9 of them who never came to say thank you,
wale 9 ambao hawakukuja kusema asante walikuwa Waisraeli.
they were Jews. But the one who came to say thank you,
Lakini yule mmoja alikuja kusema asante alikuwa Msamaria.
he was a Samaritan. So the Jews, they take that healing for granted.
Wale Waisraeli waliona tu hiyo ni kawaida na hawakusema asante.
And they never said thank you. But this Samaritan,
Lakini huyo Msamaria
he saw that something great had happened to him.
aliona kuna jambo la maana limefanyika.
Yes, I'm not a Jew, but I've been healed.
Kweli mimi si Msamaria, lakini nimeponywa.
Let me go and say thank you.
Wacha nirudi niseme asante.
I was seeing the same case and to ask people who are born again.
Hivyo ndio tu sisi ambao tumeokoka.
Us who are born again, there are things that God does in our life.
Sisi ambao tumeokoka. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya maishani mwetu, tunaichukulia tu hivyo.
We take it for granted. And even if we see it, ni kawaida tu.
Tunaona ya kwamba ni kawaida tu.
It's normal.
Tunaona ni kawaida.
I deserved that.
Ulikuwa tu unatarajiwa kupatiwa hiyo.
Na hiyo ni kiburi.
Hiyo ni maringo
That you deserve what you have.
ya kwamba hiyo unastahili kuwa nayo.
Let us be like this Samaritan.
Wacha tuwe kama huyu Msamaria.
He returned to Jesus and he said, thank you.
Alirudi kwa Mungu akasema asante.
He said, thank you, Jesus.
Akasema asante Yesu, umeniponya.
You have healed me.
Let us learn to say thank you because of our families.
Wacha tukakuwe watu wa kusema asante kwa familia zetu.
Tell God thank you because of your husband.
Pia Mungu asante kwa bwana yako.
That husband may not be the type of the husband you want.
Yule bwana anaweza kuwa si yule ungependa, ako na ile nini yake,
He has his own weakness. He is not perfect according to your eyes.
sio mzuri kwa macho yako,
But tell God thank you, you have a husband.
lakini pia Mungu shukrani uko na yeye.
There are many people who are looking for husband and they don't have husband.
Kuna wengine wanaangalia kuwa na bwana na hawajapata.
Tell God thank you.
Pia Mungu asante.
Tell God thank you because of your wife.
Mwambie asante kwa bibi yako.
Don't take it for granted that you have a wife.
Usichukue tu ya hivyo juu uko na bibi.
She may not be the role model, the person you want.
Anaweza kuwa sio yule wa kupendeza na kwako, sio yule anafanya mazuri, lakini ambia Mungu asante, amekupea.
She may not be perfect. But tell God thank you because of her. Thank God because of your children.
Apea Mungu shukurani juu ya watoto wako.
They may have one or two things that you don't like.
Wanaweza kuwa na kasoro moja ama mbili,
But tell God, thank you for blessing me with these children.
lakini sema asante kwa sababu amekupea hao watoto.
Thank you for bringing them in my life.
Asante kwa kuwaleta maishani mwako.
Tell God thank you because of life.
Mwambie Mungu asante kwa
When you have that life, when you are breathing, tell God thank you.
wakati unapumua. Ambia Mungu asante.
Tell God thank you for the food you eat.
Ambia Mungu, patia Mungu shukrani kwa chakula ambacho unakula.
Don't take for granted for the tea you took in the morning.
Usichukulie tu hivi kwa hata chai ambayo ulikunywa asubuhi.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
There are people who don't have food to
Kuna ambao hawana hiyo chakula,
They don't have even something to drink.
hawana kitu cha kukunywa.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
And that is what God expects us to do.
Na hiyo Mungu ndio anatarajia tufanye.
Let us stand up on our feet.
Tusimame.
That is the word of God. Ni neno la Bwana ambalo tumesikia ya kwamba Mungu angependa tuwe watu ambao tunarudisha shukrani, kuambia Mungu ni asante. Na ningependa wapendwa, tukaweza kuangalia maisha yetu, tusitikie shetani.